Mpenzi mtazamaji wa Power Request Online TV, tunakukaribisha katika kipindi kizuri cha mjadala wa neno la Mungu kupitia Biblia na lesoni. Niwakaribisha kabisa katika somo zuri, somo la pili la wiki hii lina kichwa cha somo kinachosema maagano ya Mungu na sisi. Maagano ya Mungu na sisi. Tunapozungumzia neno maagano, limesemwa na kuongelewa kwa lugha mbalimbali. Ziko lugha nyingi zinazozungumzia neno maagano. Neno maagano ni wingi wa neno linaloitwa agano. Agano. Wengi mtakuwa pamoja nami na mkiamini kabisa neno maagano kwa Kiingereza linaitwa covenant. Covenant, lakini kwa Kiebrania linaitwa berith. Kiyunani linaitwa diatheke. Diatheke ni maagano. Nini maana ya maagano? Labda hapo tuelewe maana ya maagano ndipo tuweze kuendelea. Maagano tunaambiwa katika tafasiri mbalimbali kwa Kiswahili rahisi ni makubaliano kati ya pande mbili. Yaani ili tuweze kufanya maagano lazima ziwepo pande mbili, na pande hizo lazima ziweze kukubaliana. Hayo ndipo tutakapoyaita maagano. Sasa yako maagano ya aina mbalimbali katika Biblia na katika machapisho mbalimbali. Tunaambiwa yako maagano, aina za maagano saba. Aina ya kwanza ni agano ya kati ya mtu na mtu. Linafanyikaje? Agano hili linafanyika kati ya mtu na mtu. Yaani agano hili linapofanyika ni kati ya mtu na mtu, yaani mtu na mtu wanakubaliana, aidha wanaweza kawa jinsi moja au jinsia tofauti wakakubaliana. Sasa maagano hayo yanaweza yakafanywa na watu hawa na ndani yake kukawepo na makubaliano ya kufanya na wanajiwekea sheria. Aina hii tunaambiwa ni aina ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kuvunjika au maagano hayo yanaweza kuvunjika wakati wowote. Lakini maagano au agano aina ya pili ni agano kati ya mtu na kitu, kwamba mtu anaweza akakubaliana au akaweka maagano na kitu. Tutaangalia maagano ya mtu na kitu yanakuwaje. Maagano hayo tunaambiwa ni maagano ambayo mtu anaweza kuingia agano na kiti. Kwa mfano, unaona katika Biblia ukisoma Ayubu 3 fungu la kwanza utakuta Ayubu ameweka agano na kitu. Kwa mfano, Ayubu ambaye alikuwa ni mtakatifu wa Mungu aliweza kuingia agano na macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliingia agano na macho yake. Ukisoma Ayubu 31 na ile fungu la kwanza anasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Yaani aliweka agano lake na macho yake kwamba asiangalie mwanamke kwa kumtamani. Hiyo ni agano la pili, kwamba ni aina mojawapo ya maagano. Lakini aina ya tatu ni kati ya mtu, ni agano kati ya mtu na shetani. Utashangaa ndugu mtazamaji, kuna watu wanaweka maagano na shetani, na hilo hata usishangae. Anasema mtu anaweza kuingia agano na shetani, yani miungu, na agano hili ndio baya kuliko maagano yote. Yani kati ya maagano saba, agano hili ndio baya zaidi. Anasema kwa sababu shetani hawezi kumpa mtu uzima, bali mauti. Sikiliza ndugu mtazamaji, kwamba shetani ukiingia maagano na yeye, kwa vyovyote vile hawezi kukupa uzima, atakupa mauti. Lakini tunaenda kwenye agano la nne. Agano hili linaitwa agano kati ya mtu na Mungu. Agano kati ya mtu na Mungu nasema ni watu pia wanaweza kuingia maagano na Mungu wa mbinguni na nchi. Mfano, katika Biblia utaona kipindi Israeli wamerudi nchini kwao baada tu ya kukaa utumwani miaka mingi, waliporudi waliweka agano na Mungu wao. Ukisoma Ezra 10 fungu la 3 anasema, haya basi na tufanye agano na Mungu wetu. Israeli wanaweka agano na Mungu wao. Sikiliza, sisi tunasema leo maagano ya Mungu na sisi, na si sisi na Mungu.
Agano tunalozungumzia leo ni agano la Mungu na sisi, sio sisi na Mungu. Lazima hapo uone kuna tofauti. Agano hili mwanadamu anaweza akaweka agano na Mungu na akalivunja. Lakini agano la Mungu na sisi, Mungu huwa havunji agano. Maagano yake lazima yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia aina zingine za maagano. Tunapoendelea kuangalia aina zingine, na tunaenda kuangalia aina ya tano ya agano. Aina ya tano ya agano, ndugu mtazamaji wa Power Request Online TV, tunaenda kuangalia agano ambalo ni agano kati ya Mungu na mtu. Agano hili tumekwisha kulisema. Agano hili ndilo ambalo leo tunaenda kulizungumzia. Agano la Mungu na mtu. Nilisema hapo awali, ndugu mtazamaji, kwamba agano, Mungu akisha kuweka agano na wewe, Mungu huwa havunji agano. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 17 fungu la kwanza, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Ukiendelea kusoma Biblia unaona agano hili lilitimia baada tu ya kumzaa Isaka. Kwa hiyo agano la Mungu ambalo leo tunalizungumzia ni agano la Mungu na watu wake, agano la Mungu la mimi na wewe, agano la Mungu na sisi sote. Agano la Mungu kama tulivyosema awali, agano la Mungu huwa lazima litimie, bila kutimia halitafika mwisho. Agano la sita ni agano kati ya Mungu na viumbe vyake. Mungu pia anaweza kuingia agano na viumbe vyake alivyoviumba, vilivyo na uhai na visivyo na uhai. Mungu anaweza kuingia agano na hivyo viumbe kama wanyama na mawe na miti na mabonde. Mfano, agano hili ni lile alilolifanya wakati anaigarikisha dunia nyakati za Nuhu. Ukisoma Mwanzo 9 fungu la 9 anasema, mimi tazama nathibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu. Kwamba baada ya hapo Mungu akaweka agano na viumbe vyake kwamba hatoigarikisha tena dunia. Maana yake miti aliiambia, wanyama aliwaambia, binadamu aliwaambia, mawe aliwaambia. Hakuambia binadamu peke yao, aliwaambia watu wote na wanyama na mimea, vitu vyote aliviambia. Na hivyo sasa hili ndio agano tunasema ni agano kati ya Mungu na viumbe vyake. Mpenzi mtazamaji wa Power Request Online, tunaenda kuangalia agano la mwisho ambayo ni agano la saba, agano kati ya Mungu na mwanaye. Hili ni agano kati ya Mungu na Yesu Kristo. Sikiliza, unaweza ukaniuliza agano hili lilikuwaje? Soma waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na ile fungu la 6. Anasema, kwa huyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno hilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwao kwa wanadamu wasio mcha Mungu. Lakini agano la damu ya Yesu ni agano jipya na la mwisho. Liko agano la pekee la Yesu Kristo na wanadamu. Agano hili lilikuwa ni agano la damu, agano ambalo lilimfanya Yesu aje kutufia. Ni agano la kumkomboa mwanadamu. Agano hili ni la pekee kabisa, ndugu mtazamaji wetu kupitia Power Request Online TV. Lakini turudi kwenye lesoni yetu. Hapo tulikuwa tunaangalia tu aina za maagano, na nikukumbushe tu kwamba tulisema kati ya aina saba, aina ya tano ndipo somo letu lilipojengwa la lesoni yetu au somo letu la juma hili kwa juma ni agano kati ya Mungu na mtu. Sikiliza, fungu la kukalili limejengwa katika Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza na la pili. Anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile fungu la 20, sura ya 28 inazungumzia kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ndugu mtazamaji, inazungumzia baraka. Wana wa Israeli wanaambiwa na Musa, wanakumbusha. Kumbuka kizazi ambacho kilipaswa kuingia Kanaani kilikuwa ni kizazi cha pili. Sasa wako ukingoni wa kuvuka ili kuingia nchi ya ahadi. Musa anawakumbusha haya kwamba mkitaka kupata baraka za Mungu fanyeni haya. Na ndipo nakukumbusha kwamba hakuna agano duniani lisilokuwa na masharti. Utaniambia ni lipi? Agano lolote lazima liwe na masharti, na lazima pande zote mbili zikubaliane na hayo masharti. Na kama tulivyosema awali kwamba masharti lazima yawekwe, na yakiwekwa zinakuwepo pande mbili zinazokubaliana na masharti, na endapo upande mmoja ukivunja, maana yake tayari upande wa pili hautowajibika kwa kile kilichokuwa kimeahidiwa au kilichowekwa kwenye maagano au makubaliano hayo. Sasa wana wa Israeli wanataka kuingia nchi ya ahadi. Musa anawakumbusha, baba zenu walipewa haya, na ndipo akasimama kuwakumbusha amri za Mungu na yale Mungu aliyokuwa anatamani wakayafanye na kuyatenda kule wanakoenda. Na ndipo tunakuja kupata hizi habari katika Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza na kuendelea mpaka la 14. Zinazungumzwa baraka, baraka, baraka. Kila baraka inayozungumzwa ina masharti yake, kwamba ukitenda hili utapata hili, na ukitenda hili utapata hili. Lakini ukianzia mstari wa 15, ndugu mtazamaji, unaanza kuona laana, kwamba usipotenda haya kuna laana hii itakuijilia. Na hivyo ndugu mtazamaji, leo nakwambia kwamba yako makubaliano kati yako wewe na Mungu, yako makubaliano kati yangu mimi na Mungu, na hivyo ninapoenda kinyume tu, ziko laana zinazonifuata. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapenda kujifunza yako maagano, agano la wokovu. Tunapozungumzia agano la wokovu ni nini? Ni kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Kifo cha Yesu Kristo ndicho ambacho kiliweka agano la wokovu kwa mimi na wewe kama mwanadamu. Sikia, Paulo ukisoma katika vitabu vyake, ukisoma anasema hivi, anaongea na rafiki yake Timotheo, anamwambia nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Anategemea anaenda kulala mauti, lakini anajiona alipo. Sikiliza, Paulo aliona ametimiza agano, ametimiza makubaliano yake na Mungu. Kuna kazi umepewa ndugu mtazamaji ya kufanya, na pindi unapoifanya kazi hiyo kwa bidii zote na kuifanikisha, hakika Mungu anakuinua, hakika Mungu anakuonyesha yale yaliyo makubwa. Anasema hivi, Paulo alielewa asili ya agano la wokovu kuwa na pande mbili, akijua kwamba alikuwa karibu kuuawa, na licha ya kweli kwamba wengi wa washirika wake walikuwa wamemwacha. Paulo alimwambia kwa ujasiri rafiki yake mpendwa Timotheo kwamba alikuwa amekuwa mwaminifu kwa upande wake wa mapatano. Paulo alikuwa na mapatano na Mungu wake. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimeweka taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Hiyo ukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 na ile fungu la 6 hadi la 8. Ndugu mtazamaji, Paulo alitambua agano la wokovu. Na ngoja nikwambie, kila agano lina sifa zake. Kila agano lina sifa zake. Na hivyo ili agano liweze kutimia, lazima liwe na sifa zifuatazo. Sifa za agano.
Sifa za agano, sifa ya kwanza ni mafanikio ya pande mbili. Maana yake ni kwamba wahusika wana majukumu ya pamoja na hiki chini ya mkataba. Kwa hiyo kuwa watiifu ni sehemu yetu ya agano, kwamba ili maagano yetu yaweze kutimia, pande zote mbili lazima zione manufaa, lazima zione mafanikio. Na hivyo tunapoweka makubaliano na Mungu wetu, Mungu wetu ana matarajio makubwa sana na sisi katika kutenda kazi yake. Kwa hiyo Mungu ananufaikaje na sisi pale tunapokubali kutenda kazi yake? Ndugu mtazamaji wa Power Request Online TV, ni kualike tu kwamba hakuna sifa nyingine iliyo kuu kama sifa ya kuona kwamba wewe una sehemu ya kutenda katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili, sifa inayoweza kufikiwa inamaanisha kuwa masharti ya agano yanaweza kutimizwa na pande zote mbili. Hakuna wanaofika mahala wakaweka maagano eti upande mmoja ukaona hautaweza kuyafikia. Ndugu mtazamaji, hapo hakuna maagano. Agano linalozungumziwa ni lile agano ambalo pande mbili zimekaa na kuafikiana kwamba ndiyo haya tutayafuata, ndiyo haya tutayafanya. Ikitokea upande mmoja umekubali lakini baadaye ukashindwa kutimiza yale masharti, jue agano hilo limevunjika. Nikupe mfano mmoja. Ndoa ni sehemu ya maagano ya mtu na mtu. Na hivyo kuna watu wawili ambao huwa wanaketi, na hili si watu wawili wa jinsi moja, wa jinsia tofauti. Tuweke sawa hapo kwamba wanapokaa mahali na kukubaliana, ndio tunaenda kuanzisha familia, mimi na wewe kama mke na mume, lazima pande hizi mbili zikubaliane, moja, mbili, tatu. Na pande mmoja unapokubali na mwingine ukakubali, hilo ni agano tayari. Sasa ili lisionekane agano limevunjika, ni lazima pande hizi ziwajibike katika agano hilo, lazima liwajibike katika makubaliano hayo. Ndugu mtazamaji, sifa ya tatu ni lazima agano au agano lazima liwe na hali ya kutegemea masharti. Ina maana kwamba mkataba ni halali ikiwa tu kuna utii wa kivitendo. Ili maagano au makubaliano yaonekane ni halali, lazima kuwepo na utiifu. Itafika wakati utaona ni vigumu kutii, lakini lazima mtii kwa sababu tayari mmeshaingia makubaliano. Lakini sifa ya nne, masharti ya kuwabatilisha yanarejelea ukweli kwamba mikataba yote inatoa nafasi ya ubatilishaji katika hali fulani maalum. Ndivyo ilivyo pia kwa agano la Mungu. Wahusika wa agano wanaodumu katika dhambi wanaweza kusababisha masharti ya ubatilishaji kwa kukiuka masharti fulani husika. Sikiliza, lengo la maagano, lengo la mikataba si ivunjike, lakini masharti yale inapelekea watu wengine yanawashinda. Yamkini unaweza ukaingia kwa kushawishiwa, ukaingia na mtu maagano, lakini itafika wakati masharti yatakushinda. Na kwa Mungu kinachopelekea maagano mengi yavunjwe ni kwa sababu ya dhambi. Kabisa, mtu unaamua ubatizwe, unaamua usimamie imani yako, inafika wakati unamwasi Mungu. Unaona masharti ya Mungu ni magumu. Sikiliza, masharti ya Mungu si magumu. Maana hata Yesu mwenyewe alisema, jitieni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nikualike na kukushawishi kwamba hakuna masharti magumu kwa Mungu. Ni mpango tu wa shetani kukuonyesha kwamba Mungu wetu ana masharti magumu. Sikiliza, ukisoma katika fungu letu la kukalili, kuna neno linasema kusikia kwa bidii. Sikiliza, ziko sauti nyingi katika ulimwengu huu, na yamkini tunatamani tusikie kila sauti, lakini iko sauti ya Yesu inayonong'oneza kwamba unapaswa kusikia kwa bidii, unapaswa kusikiliza kwa bidii. Na hivyo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 14, tamani kusikia kwa bidii. Hayo maneno aliyasema Musa kwa wana wa Israeli kwamba anawaambia, Katika mambo yenu yote tamani kusikia kwa sauti ya bidii. Tamani kusikia kwa bidii sauti ya Mungu. Lakini jambo jingine ambalo linatufanya tuendelee kutunza maagano yetu ni kumheshimu Bwana. Ukisoma Mithali 3 fungu la kwanza hadi la 10. Ndugu mtazamaji wetu, ukisoma Mithali 3, Mithali sura ya 3 na lile fungu la kwanza na kuendelea. Mithali, kitabu cha Mithali kinasema, kimejaa maonyo kwa sababu ndio maana tunakisoma leo. Kinasema, mwanangu, usisahau sheria ya Mungu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ili uweze kuenenda katika njia zilizonyoka, usiasi sheria ya Mungu. Shika sheria ya Mungu ili siku zako zipate kuongezwa. Shika sheria za Mungu ili mibaraka ya Mungu ianze kuambatana pamoja nawe. Shika sheria za Mungu, na huko ndiko kumheshimu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya Jumatano kulikuwa na somo zuri nasema mkataba wa zaka. Sikia. Mkataba wa zaka. Mkataba wa zaka, tunapozungumzia mkataba wa zaka, ukisoma katika Biblia Malaki 3 fungu la 7 hadi la 11. Malaki 3, kitabu cha Malaki 3, ndugu mtazamaji. Kitabu cha Malaki 3 fungu la 7 kinatuambia nini? Hebu tuone kidogo hapo Malaki anatuambia nini? Hapo Mungu tunaona anaahidi kwamba baada ya kutenda hili kuna hiki nitakupa. Sikia, Mungu aliwaahidi watu kwamba kama wangemrudia yeye angewarudia wao. Anawaambia nirudieni ninyi nami nitawarudia. Walipouliza kile kilichomaanisha kwamba kumrudia, alisema waziwazi kwamba tumrudieje? Anasema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kama kuna mahala umekosea, kama kuna mahala umepungua katika zaka na sadaka, sikiliza, Mungu anakuita jioni ya leo ndugu mtazamaji kwamba mrudie yeye katika matoleo yako. Wengi wanafikiri tunamwabudu tu Mungu hivi hivi. Yako masharti ya kumwabudu Mungu ni pamoja na kumtolea Mungu zaka na sadaka. Sikiliza, yeye aliyemtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili yako amefanya agano nawe. Sikiliza agano hilo, kwamba alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yako wewe ili afe wewe upone. Hilo lilikuwa ni agano mojawapo. Anasema anakupa baraka zake kwa mwitikio, anakuhitaji umletee zaka na sadaka zako. Hakuna mtu atakayethubutu kusema kwamba hakuna namna ambayo angeweza kuelewa kuhusiana na jambo hili. Mpango wa Mungu kuhusu zaka na sadaka umeelezewa kwa wazi katika sura ya 3 ya Malaki. Mungu anawaita mawakala wake wa kibinadamu kuwa waaminifu kwa mkataba aliofanya nao. Sikiliza, Mungu alikwisha kuwamaliza katika mkataba wake kwamba akamtoa Yesu Kristo kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe ndugu mtazamaji, kwamba kilichobaki ni wewe kuendelea kufanya sehemu yako katika mkataba huu, kutoa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku la Alhamisi utafuteni kwanza. Mara nyingi watu tuko bize kutafuta maisha. Watu tuko bize kutafuta mambo yetu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ndugu mtazamaji, funua tu Biblia yako popote pale ulipo, endelea kutufuatilia. Funua kitabu cha Mathayo na ile sura ya 6. Mathayo sura ya 6 na lile fungu la 25 linatuambia hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Maisha si zaidi ya chakula. Wengine tumeweka chakula kiwe zaidi ya maisha.
Kumbe maisha yanapaswa kuwa zaidi ya chakula. Lakini akazungumzia mavazi na mwili. Wengine tumeweka kipaumbele mavazi kuliko mwili. Sikiliza, Yesu aliwakumbusha akawaambia kwamba mwili ni zaidi ya mavazi. Unaweza ukahangaika kutwa nzima, mwaka mzima kutafuta pesa kwa ajili ya mavazi. Sikiliza, mwili uko pale pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu wa mbinguni. Utabadilisha fashion za mavazi, lakini mwili uko pale pale. Ndugu mtazamaji, nikwambie tu, hakuna usalama sana katika kuhangaikia miili yetu. Tufanye kazi kwa bidii, lakini tumtukuze Mungu wa mbinguni. Haleluya. Anasema ahadi nyingi za Mungu zina vipengele vya agano la pande mbili. Yaani ili kupokea baraka tunahitaji kufanya sehemu yetu pia. Sikiliza, kama tulivyosema awali kwamba ili agano liweze kutimia lazima ziwepo pande mbili. Na ili agano liweze kuonekana ni agano lazima pande mbili zikubaliane na kila pande ifanye sehemu yake. Mungu alikwisha kufanya sehemu yake kwetu sisi, lakini bado sisi anatudai kwamba katika maisha haya tusisumbukie tu haya ya ulimwengu, sumbukia na mambo ya mbinguni. Sikiliza, haishangazi Mungu anasema basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 30 fungu la 19, Mungu anakuambia usiku wa leo, chagua uzima ili uweze kuwa hai wewe na uzao wako. Na hivyo kuna baraka hapo. Unapochagua uzima hautaishia wewe tu, wako ndugu zako, wako watoto wako, iko familia yako. Utakuwa mzima wewe, utakuwa hai wewe pamoja na familia yako. Maana anakuambia katika Kumbukumbu la Torati 30 na ile fungu la 19 kwamba chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kuna baraka. Kutimiza agano la Mungu kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, na penda nikwambie jambo hili. Wakati wowote ambao watu wa Mungu katika kipindi chochote cha ulimwengu wamefanya kwa moyo mkunjufu na kwa hiari mpango wake katika mfumo wa ukarimu, yani kurudisha zaka, na katika zawadi na sadaka, wamegundua ahadi ya kudumu kwamba mafanikio yatakuja katika kazi zao zote kwa kadri tu wanavyotii matakwa yake. Ndivyo kwamba watu wa Mungu ambao wamekuwa waaminifu katika kutoa, katika matoleo yao, kwa hakika wamegundua jambo moja, kwamba iko baraka katika kumtolea Mungu. Walipokubali madai ya Mungu na kutii matakwa yake, wakamheshimu kwa mali zao, ghala zao zilijazwa kwa wingi. Lakini walipomnyang'anya Mungu katika zaka na katika matoleo, walifanywa watambue kwamba hawakuwa wakimwibia yeye tu, bali wao wenyewe. Sikiliza, unapokwama, unapokwepa kutoa zaka na sadaka, sikiliza, haumwibii tu Mungu, bali unajiibia na wewe, maana katika utoaji ndimo baraka zinapopatikana. Sikiliza, unaweza ukaona unachopata ni kidogo na hivyo hakistahili kutolewa, unajiibia wewe. Maana Mungu na yeye baraka zake hatozitoa kwako. Na hivyo Mungu anavyoacha kutoa baraka kwako, manake kubarikiwa kwako kunaisha, mafanikio yanaisha. Mungu azidi kutubariki. Sikiliza, Biblia iko wazi sana kwamba tunaokolewa kwa imani pekee. Kipawa cha neema ya Mungu, utii wetu kwa amri za Mungu ni mwitikio kwa neema ya Mungu. Haifanyi kazi. Hata hivyo, ikiwa ingekuwa inapatikana kwa kufanyiwa kazi, basi ingekuwa neema. Ukisoma Warumi 4 fungu la kwanza na la hadi la 4. Kwa kweli tunapotazama agano la Mungu la pande mbili na sisi tunaweza kuona baraka zetu na majukumu yetu pia, kwamba katika agano la Mungu na sisi kama wanadamu ziko baraka, lakini yako majukumu ya sisi kufanya. Na hivyo yako majukumu mengi ya kufanya kama wanadamu kwa Mungu wetu, na ndipo baraka hizo zitakuja baada ya kutimiza wajibu wetu kama wanadamu. Sikia, kwa mwitikio wetu kwa kile Mungu anachotupatia, tunathibitisha uhusiano wetu na yeye, na kwa kiwango kikubwa kuamua hatima yetu wenyewe. Utii Utii, huduma na utii kwa upendo ndiyo ishara ya kweli ya wanafunzi, kwamba ukitii na ukafanya kazi ya Mungu ndiyo ishara ya wanafunzi. Na hivyo Mungu wetu Kristo Yesu akiwa kama mwalimu wetu, sisi tukiwa kama wanafunzi wake, lazima tutii na kutenda yale anayotuagiza. Sikiliza, tunaagizwa kwenda ulimwenguni kote kuwafanya watu kuwa wanafunzi, na hicho ukikifanya, manake umetii na kutenda kile Yesu alichokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema badala ya kutuachilia kutoka katika utiifu ni imani, na imani pekee ndiyo inayotufanya washirika wa neema ya Kristo, inatuwezesha kutoa utii ambao Mungu anaotaka kwetu. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Power Request Online TV, nikwambie tu hakuna makubaliano katika ulimwengu huu yasiyokuwa na masharti. Na hivyo ukikubaliana na Mungu lazima ufanye kile Mungu anachokuagiza. Na tumeona kuna aina mojawapo ya maagano, agano la mtu na shetani. Na hivyo kwa shetani pia kuna makubaliano, na lazima utafanya makubaliano naye ili aweze kukutimizia yale unayoyataka wewe. Sikiliza, upande mzuri ni agano lako wewe na Mungu wako, au agano la Mungu na wewe pia. Fanya siku ya leo agano na Mungu wako. Mungu atubariki sote, Mungu awe pamoja nasi, Mungu awabariki watazamaji, na Mungu atubariki sote. Karibuni sana katika vipindi vyetu vinavyoendelea, na huu ndio utakuwa mwisho wa uchambuzi wetu. Tupate kuomba. Mtakatifu Mungu sana unayetupenda, tumeona maagano yako nasi. Yesu, hatuwezi kufanya agano pasipo wewe kukutegemea. Kuwa pamoja nasi, tuongoze, tulinde, zaidi sana tuwezeshe kushikilia kile ambacho umetupa. Yako masharti mengi katika maagano haya, lakini yafanye kuwa mepesi katika maisha yetu na jina lako litatukuzwa. Asante kwa kuwa ni mwema, kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na watazamaji wetu pia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Mungu.